Kwa nafasi ya kwanza kupongeza ndugu mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali yako ya kijiji, na kupitia pongezi zako niwapongeza wenye viti wote wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wenye viti na wajumbe wa serikali za vijiji kwa kuchaguliwa katika uchaguzi tuliomaliza hivi karibuni. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, mimi sikuwa na mashaka kwamba utachaguliwa. Nilijua, nilikuwa na hakika kabisa, kwa sababu kwa muda mfupi wa uongozi wako umejitahidi sana kuunganisha kijiji chetu. Wewe hukuwa na upande wowote, hukubagua wafugaji dhidi ya wakulima, hukubagua ukoo wowote, hukubagua kabila lolote, hukubagua dhehebu lolote wala kanisa lolote. Wewe umekuwa kiungo cha wananchi wa Lendanai. Hongera sana mheshimiwa mwenyekiti. Na mimi nataka niwaambie viongozi, ukitaka kudumu kwenye uongozi, na Mwalimu Amani ambaye ni mmoja kati ya walimu wazee hapa atakuwa shahidi. Ukitaka kudumu kwenye uongozi, sifa moja ni lazima umheshimu kila mtu, umthamini kila mtu, usimbague yeyote. Kwa hiyo mwenyekiti, nakupongeza kwa kuchaguliwa kwa imani kubwa. Lakini chukua nafasi pia kupongeza kwa mradi mzuri, nyumba ya mfano ulioijenga hapa kijijini, na pengine chukua nafasi kutoa rai kwa wafugaji wote kuiga ujenzi wa nyumba hii iliyojengwa na mwenyekiti wenu wa kijiji, ili kila mmoja wenu aone umuhimu wa kuwa na nyumba moja pale Lendanai pamoja na makazi kule kwa maeneo ya wafugaji. Kufanya hivyo umeleta maendeleo katika kijiji chetu. Kwa namna ya pekee nataka nishukuru sana viongozi wa dini kwa kazi nzuri na ushirikiano mzuri mlionao na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa namna ya pekee nampongeza sana Baba Paroko. Wewe umetujengea, umetusaidia sana. Umetusaidia katika miradi ile nyingine, hata katika ile shule iliyokuwekwa hapa ya wale vijana wa MEMKWA. Lakini baadaye mmeamua kutengeneza, kutujengea shule ya kwanza ya Kiingereza katika kijiji chetu cha Lendanai. Mpigeni makofi sana Baba Paroko. Na mimi niwaambie, kama kuna shule zinazofundisha sio tu elimu ya kawaida, ni pamoja na maadili mema, ni shule zote zinazosimamiwa na taasisi za dini. Kwa hiyo nataka niwaambie, mkiwapeleka watoto hapo kwenye shule yetu ya St. Joseph, na hakika hamtajutia. Tuiunge mkono shule hiyo, watoto wetu wapate elimu iliyo bora, tuweze kushindana na dunia katika kipindi hiki. Ndugu mwenyekiti, niruhusu pia niwashukuru sana wenzetu kutoka Uingereza. Walijengea maji, kisima cha maji pale Lorbene, na wakateremsha ile maji ya kile kisima cha Magazine. Na Magazine na Belhoro.
Asante
Na leo wanatuteremshia maji tena kwenye kisima cha Kaidere. Hongereni sana na wapigeni makofi ya wageni wetu kutoka Uingereza. I'm just taking this opportunity, brothers from the United Kingdom, as a representative of this community in the Tanzania National Assembly, as a member of parliament, really on behalf of these people in this community, I really thank you for the support on the water projects in the Masai land. Simanjiro is among the areas which falls in a semi-arid land. We have tried several times before independence and after independence to drill water several areas around this mountain of Lendanai, especially Lorbene. And then we drilled several boreholes. Then it went dry. But we thank God, and we thank you friends from the UK that you have supported that borehole drilling, and now we have the water. It's not very enough for the people in that community, but we really appreciate for your support.
Asante.
Today, you're also supporting us on gravity water from the mountain coming down into two sources of water. Again, we say thanks. Thank you for your support. We appreciate it. Our government, under the leadership of Her Excellency Samia Suluhu Hassan, has invested not less than 2 billion Tanzanian shillings to make a A system of water, pumping water from Naberera, but it comes through gravity, coming to Losokonoi, heading to Lorbene. So soon, in this financial year, we'll have enough water in Lorbene, but you have really supported us on the time of need. So we congratulate you. We thank you for your support. Nataka niwaambie fedha zote tulizozileta katika kutengeneza miundombinu ya barabara, katika kushughulikia na kisima ambacho mmekitupongeza nacho, katika mradi wa maji unaotoka Naberera kuja Losokonoi kuja Lendanai kwenda Lorbene, nataka niwaambie hatukutoa kwingine, tumepewa na mtu anayewapenda, naye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu wananchi, nataka niwaambie mradi wa kuleta barabara, kuitengeneza barabara hapa kijijini kwangu mimi haujaisha. Ingekuwa sio mafuriko ya mwaka jana, msimu uliopita na huu mwingine, lengo langu lilikuwa ni kufungua barabara hii kwenda mpaka Lemkuna. Na nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu na kwa sababu naijua hali ya siasa ya Simanjiro, kama Mungu akinijalia pumzi, chama changu kanipa ridhaa, na hakika wana Simanjiro wako na mimi, barabara hii tutapeleka mpaka Lemkuna, tufungue barabara hii iende huko. Lakini sio hivyo tu, tumefanya miradi mingi ambayo imeorodheshwa hapa na diwani wenu sehemu, ikiwemo shule mpya kabisa ambayo tumewapa wenzetu wana Malulu, na tumeshughulika na wenzetu wa kule Rumoti. Tumeshughulika pia na mradi mkubwa wa maji tuliotoa Ruvu kuja Orkesmet. Lakini leo maji yale yale ambayo leo yatakuja Langai yatakuja pia mpaka Lendanai. Ndio mpango uliopo. Kwa hiyo tuangalia yale maji ambayo yanakuja Kumbakumba, ikibidi sije tu kwenye kitongoji hicho, tuangalie namna ambayo tutachepusha maji ili wenzetu wasilale wapate hayo maji, au vinginevyo tuwaweke kwenye mpango wa maji ya Ruvu yanayotoka Orkesmet kupita Langai kuja hapa Lendanai. Nia yetu ni kuongeza maji katika eneo hili. Nimesikia miradi ambayo mmezungumza. Najua mna pilika pilika zenu hapa za maendeleo. Shule ya msingi hapa nimeona kuna miradi miwili inaendelea. Na mimi nataka niseme nitaweka mkono wangu kuunga mkono ujenzi wa hiyo shule kwa shilingi milioni 5. Ndugu mwenyekiti, ninajua pia wenzetu Waislamu wanaendelea na ujenzi wa msikiti. Shehe, na mimi nitahangaika kutafuta mifuko 100 ili kwanza tunyanyue huo msingi. Ukifika mahali tuhangaike na paa huko, tushirikiane mimi na ninyi. Tutafanya hivyo shehe. Hii nyingine nitatoa kwenye mfuko wa jimbo, hii ya kwenu nitatoa kwenye mfuko wangu binafsi.
Katika miradi ambayo tuliomba kwa upande wa Lorbene, Okutu, vijiji ambavyo vilikuwa ni hatari sana kwenye mitandao.
Ore taa tenkaraki mawasiliano na kijijini apa torrok Lorbene Ndovu,
Nikufahamishe kwamba Lorbene sasa mnara ule umeanza.
ayieu naitayiolo ajo idipa taa aiteru enchetata ilo mnara te Lorbene.
Katika kata hii, Mheshimiwa Mbunge Naberera, tumepata wenye viti ambao kidogo wamesimamisha migogoro, wamejitahidi kutatua
Ore tena kata e Naperera, ore kinoto irmwenyekitini ootanyua naleng aajo itigir ilarrabali tiatua nkijijini.
migogoro nyingi ambayo sasa inaendelea baadhi katika vijiji hivi,
Ore nkuti migogoroni natii tiatua kuna kijijini etii ene,
ikiwepo hapa nyingi ya kutengenezwa,
ore lelo naa irkuti arrabali oitobirutae.
na kuna zinazotengenezwa kwa sababu ya maslahi ya watu fulani.
Eetae iloitobirutae tenkaraki masilahi oltung'anak paas.
Tulimaliza uchaguzi salama, Wananaberera wamechagua watu wao,
Kindipa apa engelare sidai, nidipa iltung'anak lenkare Naperera pookin aategelu iltung'anak lenye.
japo tuna vijiji baadhi ambayo watu wamefanyiwa vigisu,
Ijapokuwa etii nkijijini naataasiasaki rafu, kajo ake nabo.
nafikiri ni moja, na hivi ni kwa sababu ya maslahi ya watu fulani.
Kake tenkaraki naake masilahi oltung'anak ooje.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri katika kata yetu
Etegira enkata alo esidai,
na tunafanya vizuri kutekeleza miradi ambayo tumepewa na Rais Samia Suluhu Hassan.
nikigira aas lelo mradini oitanapua rais peesi.
Tunaendelea katika maeneo ya ufugaji
Ore tiatua mbaa olosho loolaramatak,
kama tulivyopanga matumizi bora ya ardhi.
ore enaa enekimpanga na matumizi bora ya ardhi,
Vijiji vyote vimepanga katika kata yetu, japo kuna vijiji ambavyo bado havijapata vyeti
ipanga toonkijijini pookin ena kata. Japo etii nitu ake etum inchetii,
kama kijiji cha Naberera na kijiji cha Okutu,
enaa enkiji e Naperera wenkiji Okutu,
lakini zote zimefanyiwa mpango huo.
kake eesakitae pookin ina barakinoto.
Wanaberera hawana migogoro, lakini kijiji cha Okutu bado kuna sintofahamu,
Meeta Naperera mgogoro, kake eton etii enda kiji Endofu enkiti bae namisili.
ila inaendeshwa na watu wenye maslahi ya kutafuta uongozi na si vingine.
Kake ereuta iltung'anak aata naa masilahi erikore Iltung'anak.
Kuna watu wanatumia migogoro kama kujitafutia kura za mwaka 2025.
Amu migogoroni naagirai aitobiru tenkaraki naing'oruni kurai telde ari olotu.
Lakini tulimaliza upangaji wa matumizi hayo,
Kake kindipa apa aipanga mbarakinot enkop pookin,
na wakulima na wafugaji wana maeneo yao,
neeta ilarruok embata enye, neeta sii ilaramatak embata enye.
lakini kwa sababu ya maslahi tu ya uongozi basi
Kake ore tenkaraki naa maslahi erikore negira iltung'anak aitobiru lelo arrabali tenkaraki ina maslahi erikore.
kuna watu wanatengeneza migogoro katika kijiji hicho cha Ukutu. Lakini tunaendelea kusimama, wafugaji kusimamia ardhi yetu, wakulima kusimamia ardhi yao, ili amani iendelee kuwepo.
Eton ake kintashe pee kintasheki enkop ang', nitasheki siinche ilarruok embata enye peetumoki naa eseriani aitorisho.
Basi kwa sababu ya
Chukue nafasi hii kukupongeza wewe kwa kuendelea kuwa mwakilishi wa kutotiliwa mashaka katika jimbo la Simanjiro na hasa majimbo yote ya ufugaji.
Aya nang'asiata paipongeza iyie tenkaraki nitaa oltung'ani oitabaarita waleta oljimbo lang le Simanjiro tewueji pookin arashu wueji pookin netii ilaramatak.
Tunasikia wenzetu wenye ndoto za kugombea ubunge katika jimbo la Simanjiro,
Kining'ito irkulie aata enkiderider nagira aigombea ubunge tele jimbo le Simanjiro,
lakini ukijaribu kuwafuatilia
kake enijo isujaa
wanashindwa hata kukutanisha ubalozi wao.
egira alaikino ninye aidikidik orbalosini lenye.
Tumeshampata mgombea urais,
Kindipa ainoto mgombea le urais,
na naomba wanasimanjiro msifanye makosa kwa mbunge tuliye naye.
negira aomon ajo ore ntae wananchi mikias ake kosa torbungei likiata.
Wangapi wataniunga mkono kwa hilo? Naomba
Kaja iltung'anak laiunga enkaina tina natejo?
CCM oye!
Oye.
Kwa sababu ya muda, kidumu Chama cha Mapinduzi na wapenda wote.
Leba kwa ajili ya wamama kujifungulia pale
Nikitum milioni 40 na olaki naudo.
walipata milioni 40 na laki 9.
Ore peekiliki aajoki meeta nkera e sekondari enkare,
Tuliposema kwamba watoto kule sekondari hawana maji,
nikitum milioni 13 naawaita enkare sekondari.
tulipata milioni 13 iliyovuta maji mpaka sekondari.
Ore paaoshoki esimu ajoki meeta nkera ilorikan ootonie te sekondari,
Alipopigia simu mheshimiwa mbunge kwamba watoto hawana madawati ya kukalia kule sekondari,
nekincho milioni 5 ooldawatini 60.
alimpa milioni 5 ya dawati 60.
Ore peekiliki aajoki metii mawasiliano Lendanai,
Tuliposema mawasiliano hayapatikani Landanai, mawasiliano tayari tunayo mpaka sasa.
netijing'a. Etaa pooki entoki nagira aisumbuarie naleng,
Ninachokusumbua kwa wakati huu sasa,
etii iltung'anak otii ewueji neisik lemeeta sekondari, entoki nemeeta umeme,
kuna watu kule Seki ambao hawana umeme na hawana maji, na watu walioko kule Samanga.
nemeeta enkare, tooltung'anak otii Samanga. Kake netum naaji ormunara obo lekua tung'anak nibung'a amu eliokino nena kuro metaa ketum naaji mawasiliano nabo nebaiki nibung'a mawasiliano.
Wakipata mnara pia wa mawasiliano upande ule wa Seki itashikana na upande ule wa Samanga, maana zinaoana.
Kijo ashe amu kinoto oltaui ena kijiji e Lendanai lena are naloito apa Losokonoi.
Tunashukuru sana kwa sababu kijiji cha Landanai tumepata tawi la maji yale yaliyokuwa yanaenda Losokonoi mpaka Lorbeni.
Kinoto oltaui olotu Kumbakumba.
Tumepata tawi linalokuja mpaka pale Kumbakumba.
Kake kiroro apa mheshimiwa diwani,
Tuliongea na mheshimiwa diwani
najoki apa nchoo yiok orng'osila baye Osilalei peemitokini atuku enkare Osilalei amu sapuk endaai.
akamwomba kwamba tupe tawi litakaloenda kule Usilale ili maji yasitiriwe tena kule Usilale,
Ore amu kulo wananchi laategelutua nanu,
kwa sababu hao wananchi waliosimama hapa ndio walionichagua.
airoro duo ajo eitu alimana te kura.
Aliongea mwanzoni kwamba hakuhangaika sana kwa kura,
Tenkang ai ake aton naishori kura amu aanyorri.
alikaa tu kwake, hakuhangaika, akapewa kura kwa sababu watu wananchi wanampenda.
Metaa enaajoki kinyor kulo tung'anak nemaitau mongo.
Wale nikikwambia watu hao wanakupenda, si kwamba naongea uongo.
Amu enaajoki kinyor orbungei nayiolo.
Maana wakiniambia nampenda mbunge, yeye anafahamu fika.
Naa enaajoki mikinyor nayiolo amu iltung'anak lainei.
Na wakisema pia hawakupendi, na wajue maana ni watu wake.
Neeku ore entoki naomon amu alo aton amu maitoki atum erishata,
Anachokuomba kwa sababu anaenda kukaa sasa,
kiyieu nikishet nchulei ong'uan toonkitongojini nemetii shule.
anahitaji kujenga shule za msingi katika vitongoji vinne ambavyo hazina shule ya msingi.
Naa ninye ng'ole kiimakitia tenkata enkampeni ai.
Na ndio alizungumza, alinadi sera hizo wakati wa kampeni yake.
Najo shule shikizi Dodoma,
Anataka pale Dodoma shule shikizi, Ormesera,
Ormisira, Isek amu elakua enkare oosek, Kumbakumba.
hata Seki kule na Kumbakumba.
Niruko wananchi.
Na wananchi wamekubali.
Naa kindipa aimie serkali enkijiji,
Na serikali ya kijiji wameshapitisha na wamekubaliana.
nikirukote. Etaa mkutano mkuu kiya nayiolo ajo ituki amu enyorri shule.
Wanasubiri kupeleka mkutano mkuu na naamini watakubaliana nao.
Ore amu atipito.